Pika pika mapela na kifaranga cha kuku. Tia hapa, tia hapa, kama hutaki niambie.
Jambo.
Hatujambo.
Kuna vitu vya kunoti kutoka kwa bamdogo Mkumbi, maana yeye ndiye aliyemteka Karobo. Huenda ukawa hujui, unajiuliza kwa nini amemteka Karobo. Yote hayo nitakufahamisha hapa. Kitu cha msingi zaidi, hakikisha kama ni mara yako ya kwanza kuweza kufika hapa, hakikisha unabonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unapenda na kufurahia tamthilia hii, basi bonyeza neno subscribe. Lakini pia kama unahitaji kufahamu kweli wote kwa nini ameweza kumteka, basi usiondoke, bonyeza neno subscribe kisha nisikilize. Wakati huo pia unao nafasi ya kuweza kudondosha maoni yako kwa upande wako, ni kipi ambacho unakifikiria au unakihisi kiweze kufanyika. Kwa sasa katika hatua inayofuata ni kwamba kwa sasa mambo ni matamu zaidi, lakini kabla sijaendelea zaidi ni kuambie tu kwamba hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee pa kuweza kupata uchambuzi kwa kina, lakini hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe. Kwa kuanza moja kwa moja ni kuambie tu kwamba mambo ni shwari, na sasa hapa tunapoelekea ni patamu sana zaidi, hasa tukimwona Mama Karobo amezimia, amedondoka kabisa chini chali, baada ya kusikia kwamba anakwenda kumwambia yule mganga, mganga anakwenda kufunguka, ambaye ni rafiki yake, anatakwenda kumwambia ukweli. Lakini haikuwa plani yake, ilikuwa ni kuweza kumpima. Lengo la Mwamba alikuwa anataka kuweza kumpima tu huyu ambaye ni Mama Karobo, kuweza kumuona, je, kama akisema aseme hivyo itakuwaje? Kwa sababu mipango yake ilikuwa ni anataka kuweza kumwambia kuhusiana na hali yake ya maisha. Alikuwa anataka kuweza kumwambia hali yake ya maisha kwa sasa, ambapo alikuwa na mpango wa kuweza kumwambia kitu kingine kabisa tofauti na yale ambayo alikuwa anataka kuyaongea. Lakini kutokana na jinsi ambavyo alitaka kupima kwa upande wa Mama Karobo kwamba je atakuwaje, lakini ndio hivyo, hata kabla hajasikiliza hali ndio imekuwa hivyo. Lakini hii inakwenda kutengeneza picha ya kitofauti kabisa, hasa kwa upande wa Mwamba Mr. Hansi, kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea, kipo nyuma ya pazia. Kitu hicho sasa ndicho kitakachomfanya aweze kufuatilia, aweze kujua kweli wote. Lakini huu ni mwanzo tu, mambo ni mengi kweli kweli. Huenda kuna watu ambao wameweza kufurahia juu ya kile kilichotokea kudondoka kwa Mama Karobo. Huenda kuna wengi kweli kweli ambao wameweza kufurahia tukio hilo. Basi kama ni miongoni mwa watu ambao umefurahishwa, pia unao nafasi ya kuweza kudondosha maoni yako hapo chini, uweze kusema kwa upande wako, je, umejisikiaje swala hilo na unalichukuliaje? Basi yote kwa yote ni kwamba tupo hapa na nipo hapa kuweza kufahamisha. Tuje kwenye pointi ya muhimu zaidi na nzuri zaidi, hasa juu ya tukio ambalo limeweza kutokea. Kwanza kabisa, hilo tukio kutokea linaanzia nyuma kabisa. Hapa kuna watu watajiuliza kwamba imekuwaje kuwaje. Na hapa nakuunganishia kwamba kwa nini Mdoli alikuwa anamsaidia sana Baba Karobo. Kuna kitu wanachokihitaji, kuna kitu ambacho wanakihitaji, na swala zima ni swala la mali. Kuna huyu mwamba huyu, ukiachana huyu, tuje kwanza. Tumeweza kuona kwamba baba mdogo wake ameweza kufika pale nyumbani na anafahamika kama Mkumbi. Alipofika amemkaba kweli kweli, yani kwamba kile kitu ni cha serious kweli kweli. Lakini sasa kuna issue moja hapo kwamba Mdoli anazo mali. Kuna mali ambazo Mdoli ameshazichukua. Kila kitu Mdoli ameshakichukua. Yani kuna nyaraka ambazo Mdoli anazo za mali. Kwa hivyo hii ndio imetokea. Sasa ni kwa nini ameweza kumteka Karobo? Kwa sababu Mwamba anajua kabisa kwa sasa ameweza kufanya tathmini zake na kugundua kwamba kwa sasa huyu ambaye ni dada yake, huyu ambaye ni anamuita baba mdogo wake, yani ni mtoto wa kaka yake. Amegundua kwamba huyu ni Mdoli, kule kuna upendo au kuna asilimia fulani hivi ambazo zipo kule. Kwa hivyo akimteka Karobo, basi inaweza ikawa rahisi kwa yeye kuweza kuzipata zile nyaraka za hati za mali. Kwa hivyo ndivyo hivyo, lakini chanzo kabisa na zaidi na imani kubwa nitaendelea kujuza katika episode inayokuja au nitakufahamisha zaidi katika video inayofuata. Kikubwa na cha msingi zaidi, kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Bonyeza neno subscribe kusudi uweze kuwa miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakifurahishwa na kile ambacho kinaendelea. Kwa hivyo hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe. Tukiachana tukio hilo, tumeweza kumuona Mr. Lasa Akiwa anajifikiria sana. Ni kweli kwa sasa hata sisi watazamaji hatuna mvuto tena na kufuatilia mapenzi yao tena, kwa sababu wameshaharibu, mwenyewe kayaharibu. Alitakiwa aweze kumwacha na atafute mpenzi mwingine, kwa sababu Lemi ameonekana ni mtu wa ajabu sana, hana funzo, ana mafunzo mabaya sana kwa wananchi, kwa jamii. Kwa hivyo jaribu tazama kiuhalisia, ni kitu ambacho ni vyema wangeweza kuachana tu, atafute mpenzi mwingine, kwa sababu alimkuta Lemi akiwa na Kizito chumbani. Lakini pia ukiachana hivyo, tumeweza kumuona Kizito ameweza kuahidi mambo mengi kwelikweli ambayo amepanga atakuja kuyafanya, mambo ambayo kiukweli na kiuhalisia sio mazuri. Ni vyema aweze kumwacha kabisa Lemi. Lakini je, kwa upande wako wewe unaonaje au unasemaje? Yapi maoni yako hasa kwa upande wako, ni kipi ambacho unakishauri kuhusiana na Lemi pamoja na Mr. Lahasa? Lakini ngoma nzito ipo kwa upande wa Fasheni. Fasheni ameweza kumfukuza lakini bado anagoma kabisa. Lakini kutokana na aibu na nini na nini, kutokana na rafiki zake walimcheka, basi aliona ni vyema aweze kuondoka. Sasa swali linabaki, je, ameelekea wapi? Moja kwa moja anaelekea kwa Rufa. Rufa naye itabidi aweze kumkataa kwa sababu kama unavyojua Rufa naye ni wa mchongo tu, lengo zima ilikuwa ndio hivyo, na ameshajipigia mambo yake pale, ameshakula mzigo kwa lugha ile ambao ni ya kusadikika, ya taifa la kusadikika, ameweza kula mzigo. Kwa hivyo kinachokwenda kutokea hapo ni hamna lolote lile. Na imani kubwa huenda unajifunza vitu vingi sana. Kitu cha msingi ni kwamba nikwambie, hakikisha kama miongoni mwa watu ambao unafurahia juu ya kile kinachoendelea, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Baada ya kusema haya niseme asante. Hii ni Bongo Movie Network. Bonyeza neno subscribe, alafu kisha andika maoni yako hapo chini juu ya kile ambacho kinaendelea, hasa ukitujuza kwa upande wako ni kipi ambacho unajifunza kupitia tamthilia hii. Sina la ziada. Hii ni Bongo Movie Network. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringed. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Baba Karobo amemwambia Mdoli wakati sahihi, maana na Mdoli hakutegemea. Mdoli alikuwa anawaza sana jinsi gani atamwambia Baba Karobo. Hata yeye pia alikuwa anataka aweze kumwambia wakati huo huo, aweze kuweka wazi hisia zake kuwa anampenda sana. Nadhani watu wengi walitamani hiki kitu kuweza kutokea. Kama na wewe ni miongoni mwa watu ambao umeweza kufurahishwa na kusikia juu ya wao wawili kuwekana wazi kuwa wanapendana, basi bonyeza neno subscribe, kisha andika maoni yako hapo chini kwenye comment uweze kutuambia kwamba je, unatamani ndoa yao iweze kufungwa lini na je, utaratibu utakuwaje? Lakini pia kumbuka, huu utakuwa ni wakati sahihi sana kwa upande wa yule ambaye ni Mama Karobo kuweza kupata talaka yake kiulaini na kiurahisi zaidi, kutokana na Mdoli yeye yupo tayari kuweza kuwa mama yake na Mama Karobo. Lakini pia Baba Karobo yupo tayari kuweza kumuoa Mdoli. Bila shaka huenda ukawa umefurahia, lakini nikwambie tu kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unafurahia juu ya kile kinachoendelea, basi bonyeza neno subscribe. Wakati huo nilichukua nafasi hii kuweza kualika hapa karibu, na hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee una nafasi ya kuweza kupata uchambuzi wa kina, kupata nafasi ya kuweza kuzungumzia mambo machache pia na mengi ambayo yameweza kujitokeza katika tamthilia hii. Kama nilivyokujuza, bonyeza neno subscribe kisha tuweze kuendelea. Kwa kuanza moja kwa moja, tumeweza kushuhudia kitu kikubwa sana ambacho watu wengi walikuwa na hamu sana kuweza kukiona, hasa juu ya hisia zote kabisa kama zote. Lakini kitu cha kufurahisha zaidi ni kwamba kwa upande wa yule ambaye alikuwa yupo ndani ya kisoda ambaye alikuwa anamsaidia Baba Karobo, naye pia akasema kwamba kwa sasa hivi mambo ni shwari, wamwache Baba Karobo aweze kuendelea na maisha yake. Lakini pia kuja kutazama kwa upande wa Kibelenge ambaye ndiye mganga ambaye amefanikisha masuala haya kuweza kutokea, pia na yeye ameweka wazi na kusema kuwa kwa sasa tuache, kwa sababu pia wapo watu wengine ambao wanaweza kutoa msaada. Kwa hivyo wameweza kumwachia Mdoli aweze kutoa msaada. Hili ni jambo jema kubwa na zuri zaidi, hasa kwa wale wapenzi waliokuwa wakifuatilia tamthilia hii mwanzo hadi hivi sasa ilipofika. Ama hakika ni nzuri. Kama ulikuwa unaifurahia tamthilia hii mwanzo hadi mwisho hadi hapa ilipofika, basi nikwambie tu usiache kusubscribe kwenye channel hii. Hakikisha unabonyeza neno subscribe. Kisha tutajiri na matukio mapya, nitakujuza ni kipi kinachoendelea, kwa sababu katika upande wa script ni kwamba mambo yanaendelea vizuri na kinachojiri ni kwamba itabidi mambo ya ndoa na taratibu zote ziweze kufuata. Lakini kitu kizuri ni kwamba kwa sasa watu wamewekana wazi na Mdoli yupo tayari atakubali kutokana na kile ambacho kimejiri, japokuwa wadada huwa wanakuwa wagumu wagumu kidogo, ataonyesha kama mshtuko fulani hivi wa yeye kutokukubaliana, lakini mambo ni mazuri, mambo ni fresh kabisa. Ukiachana hayo, kuna mambo mengi sana ambayo nitakujuza. Kama nilivyokujuza, bonyeza neno subscribe. Tukianza na tukio zima la Fasheni, ameweza kuongea na Nasra, lakini ameweza kumwahidi kwamba atamletea hata vipesa pesa. Hizi ni mbinu ambazo mpango anajaribu kuweka karibu. Lakini kumbuka, tumeweza kumuona pia kwa upande wa Rufa ameweza kulala na Kizibo, ameweza kulala naye na ameweza kufanya mapenzi. Kwa hivyo tuseme hadi hapo hakuna jipya tena. Kilichobakia tu ni kwamba hapa tunaweza nikasema kwamba Rufa ameweza kumzidi Kete, kitu ambacho ukijaribu kufikiria bado ni kikubwa zaidi. Hasa katika yote na yote ni kwamba ukijaribu kutazama hasa katika upande wa jinsi ambavyo ilivyoanza hadi ilivyo hivi sasa. Kwa sasa naweza kusema kwamba Rufa kamzidi Kete huyo ambaye ni Fasheni, kwa sababu Fasheni bado anahangaika sana kwa upande wa Nasra kuweza kuhakikisha anapata walau ile nafasi ya yeye kuwa karibu sana, lakini ndio hivyo kama unavyoona. Lakini kwa sasa ameweza kupambana na kupata walau nafasi fulani hivi ya yeye kuwa karibu, kwa sababu kama ulivyoona amepanga hata kumletea baadhi ya vitu. Ama hakika kama nilivyokujuza, kuna mengi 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 kweli kweli ambayo yanaendelea. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe. Ukiachana hayo, kuna mengi ambayo ya tuliyaona pia katika upande wa swala zima la Baba Karobo alipokuwa akiambiwa ukweli kuhusiana na jinsi ambavyo alitaka kumeza vidonge. Hapa kuna funzo kubwa sana, na kama ulikuwa hujafikiria ni kwamba lengo ni kuweza kutoa elimu. Pale anamwambia na kumkumbusha kwamba una mtoto, ungemwacha mtoto katika hali gani? Kwa nini ulitaka kujiua? Hakika amejilaumu sana Baba Karobo, na akifikiria hakika alifanya kitu kibaya sana kuweza kuandaa mipango eti ya kujiua kwa kumeza vidonge. Hakika inaumiza sana. Kumbuka Mdoli ni mtu mzima na anaelewa kabisa juu ya kile kinachoendelea. Ndio maana hata alivyosema kwamba tufanye kama nimekuelewa, alielewa nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Kwa hivyo yote ndio hivyo. Ukiachana hivyo ni kwamba kwa sasa mambo yanakwenda kubadilika kabisa. Mambo yanakuwa kwenda tofauti tofauti na jinsi ambavyo watu walivyozoea. Tumezoea kuona masuala ya waganga waganga na nini, lakini kwa sasa maisha yanakwenda kuwa mengine kabisa, ambapo Karobo kwa sasa mambo ni mazuri, ana amani na amefanikisha swala zima lote. Lakini pia ngoma tuliyoisubiria hasa ni kuweza kuona kwa upande wa huyu mama Karobo naye huko itakuwaje, kwa sababu anazidi kuhangaika na kama unavyoona kwamba anazidi kukatishwa tamaa kwamba kuna ugumu hasa katika upande wa kuweza kupata ile talaka, lakini kaambiwa kwamba kuna rafiki yake ambaye atamsaidia. Kwa hivyo ngoja tusubirie tuone. Lakini Baba Karobo yupo tayari kutoa talaka kwa sababu kashampata mpenzi mwingine ambaye ni Mdoli, ambaye yeye anamjali, anahakikisha anamletea chakula Karobo mtoto wake. Kwa hivyo anatambua thamani.
Kitu ambacho kiuhalisia watu wengi wanatamani walau hata wafanye jambo lolote lile liweze kukamilika mapema, Mdoli aweze kufunga ndoa na Baba Karobo. Kwa hivyo ni kitu ambacho watu wengi walikuwa wanakifurahia sana. Kama ni miongoni mwa watu ambao wamefurahishwa juu ya tukio hilo, basi usisite kuniambia hapo kwenye comment. Pia una nafasi ya kuweza kutoa maoni yako kwa upande wako. Lakini je, unahisi nini kitakachojiri hasa kwa upande wa hii ndoa ya huku kwa Hansi? Hansi akimuoa itakuwaje? Lakini kumbuka ni kwamba tayari yule nani ambaye ni mganga ameshasema akitaka kujifanyia kupata mechi yoyote ile, basi anapata bure kabisa, kwa sababu ametunza siri. Sio siri tu, akiamua hata atoe upendo. Hapo inaonekana kama ameconnect nyaya kwamba kwa sasa anaishi kwa mganga, yani mganga ndo anasababisha huyu mwamba ambaye ni Hansi aweze kumpenda. Kwa hivyo kama akikataa kutoa mzigo, basi mganga anaweza kafanya lolote na lolote likatokea. Hayo ndio ambao yapo na yanaendelea kujiri. Basi kwa leo niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe. Asante kwa kuwa na mimi, tukutane muda na saa mwingine. Baba Karobo amemwambia Mdoli wakati sahihi, maana na Mdoli hakutegemea. Mdoli alikuwa anawaza sana jinsi gani atamwambia Baba Karobo. Hata yeye pia alikuwa anataka aweze kumwambia wakati huo huo, aweze kuweka wazi hisia zake kuwa anampenda sana. Nadhani watu wengi walitamani hiki kitu kuweza kutokea. Kama na wewe ni miongoni mwa watu ambao umeweza kufurahishwa na kusikia juu ya wao wawili kuwekana wazi kuwa wanapendana, basi bonyeza neno subscribe, kisha andika maoni yako hapo chini kwenye comment uweze kutuambia kwamba je, unatamani ndoa yao iweze kufungwa lini na je, utaratibu utakuwaje? Lakini pia kumbuka, huu utakuwa ni wakati sahihi sana kwa upande wa yule ambaye ni Mama Karobo kuweza kupata talaka yake kiulaini na kiurahisi zaidi, kutokana na Mdoli yeye yupo tayari kuweza kuwa mama yake na Mama Karobo, lakini pia Baba Karobo yupo tayari kuweza kumuoa Mdoli. Bila shaka huenda ukawa umefurahia, lakini nikwambie tu kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unafurahia juu ya kile kinachoendelea, basi bonyeza neno subscribe. Wakati huo nilichukua nafasi hii kuweza kualika hapa karibu, na hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee na nafasi ya kuweza kupata uchambuzi wa kina, kupata nafasi ya kuweza kuzungumzia mambo machache pia na mengi ambayo yameweza kujitokeza katika tamthilia hii. Kama nilivyokujuza, bonyeza neno subscribe kisha tuweze kuendelea. Kwa kuanza moja kwa moja, tumeweza kushuhudia kitu kikubwa sana ambacho watu wengi walikuwa na hamu sana kuweza kukiona, hasa juu ya hisia zote kabisa kama zote. Lakini kitu cha kufurahisha zaidi ni kwamba kwa upande wa yule ambaye alikuwa yupo ndani ya kisoda, ambaye alikuwa anamsaidia Baba Karobo, naye pia akasema kwamba kwa sasa hivi mambo ni shwari, wamwache Baba Karobo aweze kuendelea na maisha yake. Lakini pia kuja kutazama kwa upande wa Kibelenge ambaye ndiye mganga ambaye amefanikisha masuala haya kuweza kutokea, pia na yeye ameweka wazi na kusema kuwa kwa sasa tuache, kwa sababu pia wapo watu wengine ambao wanaweza kutoa msaada. Kwa hivyo wameweza kumwachia Mdoli aweze kutoa msaada. Hili ni jambo jema kubwa na zuri zaidi, hasa kwa wale wapenzi waliokuwa wakifuatilia tamthilia hii mwanzo hadi hivi sasa ilipofika. Ama hakika ni nzuri. Kama ulikuwa unaifurahia tamthilia hii mwanzo hadi mwisho hadi hapa ilipofika, basi nikwambie tu usiache kusubscribe kwenye channel hii. Hakikisha unabonyeza neno subscribe. Kisha tutajiri na matukio mapya, nitakujuza ni kipi kinachoendelea, kwa sababu katika upande wa script ni kwamba mambo yanaendelea vizuri na kinachojiri ni kwamba itabidi mambo ya ndoa na taratibu zote ziweze kufuata. Lakini kitu kizuri ni kwamba kwa sasa watu wamewekana wazi na Mdoli yupo tayari atakubali kutokana na kile ambacho kimejiri, japokuwa wadada huwa wanakuwa wagumu wagumu kidogo, ataonyesha kama mshtuko fulani hivi wa yeye kutokukubaliana, lakini mambo ni mazuri, mambo ni fresh kabisa. Ukiachana hayo, kuna mambo mengi sana ambayo nitakujuza. Kama nilivyokujuza, bonyeza neno subscribe. Tukianza na tukio zima la fasheni, ameweza kuongea na Nasra, lakini ameweza kumwahidi kwamba atamletea hata vipesa pesa. Hizi ni mbinu ambazo Mpango anajaribu kuweka karibu. Lakini kumbuka, tumeweza kumuona pia kwa upande wa Rufa ameweza kulala na Kizibo, ameweza kulala naye na ameweza kufanya mapenzi. Kwa hivyo tuseme hadi hapo hakuna jipya tena. Kilichobakia tu ni kwamba hapa tunaweza nikasema kwamba Rufa ameweza kumzidi Kete, kitu ambacho ukijaribu kufikiria bado ni kikubwa zaidi. Hasa katika yote na yote ni kwamba ukijaribu kutazama hasa katika upande wa jinsi ambavyo ilivyoanza hadi ilivyo hivi sasa, Kwa sasa.